Fact that I did PR imenisaidia pia because unaweza kuwa unapenda fashion lakini haujui kujiuza. Yeah. So I am my first brand. I wear my brand every day, 24/7.
Wow. Na unapendeza, by the way.
I Asante.
You just walked in and I was like, "I love that one."
Asante sana.
Yeah. Na okay, labda kabla tujafungulia line za simu, msikilizaji aweze. Msikilizaji, unasikiliza simulizi ya mwanabiashara na leo tuko na Olga Nato ndani ya studio, na labda niweze kuuliza tu, unahisi kwamba kwa mwana ama mfanyabiashara yeyote ni very important ama ni jambo la maana kuwa na ujuzi wa kando na ule ambao ako interested in?
Ndio.
Kama wewe umesema kwamba umefanya along the way, wachana na PR na fashion design, ulikuja ukalearn business management. Do you think it's more important and it's more advantageous compared na mtu ambaye labda hajaweza kuchukua kozi nyingine ya maybe ku enhance whatever they are doing?
I think it's important. Reasons are kuna ile tu passion, but then as you grow utajua unahitajika kulipa bills. Utalipa bills aje kama we unajua tu kutengeneza manguo lakini haujui kuongea na your clients, haujui kujiuza mainly. So one needs to understand, and that's why you get to sign up in different, even as a fashion designer, get to sign up in different courses that can zinaweza kukusaidia kujiuza. Yeah, so taking short courses that can help you mingling with other peoples that are doing better than you can also help you kukua better.
Okay, kuna mtu anajiuliza, okay, umesema kwamba we invest kwa networking events na labda mtu anajiuliza, okay, inakuanga aje? Where do I get it? Alafu kuna mtu anasema, okay, mimi ukweli niko talented but I don't know. So I want us to learn from Olga Nato who is maybe experienced somehow na mwenye maybe amekuwa kwa hii game, they know how it happens.
Ndio.
Ndio maybe mtu ako pale anakusikia, kama amekuwa akijiuliza hilo swali uweze kumchanua inakuwa namna gani hizi events, mtu anazitoa wapi, if I may ask?
Like, so nitakupeleka kidogo kwa nimeshinda awards mingi nje kushinda Kenya. Yeah. So my first international show was in the UK, Scotland, Aberdeen Fashion Week. I did Aberdeen Fashion Week three times in a row. After that time, I won an award with them. But first you invest. You invest. That is unajinyima kuenda huko sababu watu wanafikiria, ah, ukienda huko basi utapata pesa ngapi? First of all unajituma. Yeah. So kujituma, like kwenda huko kwanza, nilipata Facebook. Mimi niliona wana na kitu ilinisaidia ni I think mmoja wao alikuwa Mkenya. So alipopost mimi nika apply, nikaenda. So as long as ningeweza kulipia kila kitu, nikaenda huko.
Oh, so hizi vitu ambazo labda mtu anakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii, some of them are not to be ignored.
No, no. And also as a young person, you'll make a lot of mistakes. There are some of the shows today that I won't get to attend. However, ukianza, allow yourself to make mistake to learn. Lakini kwenda nje ilinisaidia. Reason, nikatengeneza network. Vile nilienda huko, wali invite different people, right? And I think vile nilienda the second time, now you become familiar. Watu unaweza ongea, unaona familiar face uliona last year, unaweza ongea naye. Right? From there I went to Cannes Film Festival. It's ni pale akina Lupita Nyong'o and the best of the best in the world ndio wanaenda. Nilipata kuwa invited, nikaenda huko mara mbili pia. And it was Through the contact I got from this. From there, I got different contacts. I've showcased in Nigeria twice, three times in Ghana, in different spaces. But you meet people, you talk. Ndio maana nilisema jiuze. Ukipata opportunity ya kutoka nje, and the events, they don't have to be big, but because you don't know who you are going to meet, kuwa tu ready. First of all, be your own brand ambassador. Second, be able to sell yourself. And you never know who you'll meet out there.
Alright. Wacha tufungulie lines za simu kama kuna mtu ambaye ako na swali, they want to say something, but I really love your story kwamba your pain, not your pain and your grief turned into something purposeful.
Asante. Into purpose, yeah.
I mean, that is what I've taken from you today. Msikilizaji, 0719012700, SMS line yangu iko wazi 22277. Ni muda wako sasa hivi ikiwa kuna swali lolote, if you have anything to say, if you have anything to ask, muda wako ni sasa hivi. Olga, Kwa mtu ambaye anakusikiza na ni maybe they are young, ndio ameingia kwenye fashion and design and they want to do something great, they want to be known for their work, labda what advice can you give them?
Ndio. Remain true to yourself and be able to sell yourself. That one I will say, even to the great people that we know today in the world, they didn't start knowing that they will be great, but if you ask them, there will be something that they did consistently. Being consistent with your work is one of the greatest thing.
Wacha tushike simu ya msikilizaji. Radio Maisha, hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes, habari ya asubuhi.
Salama sana, Kastiro.
Niko na Olga.
Asante. Unaongea na Sedo kutoka Kangundo, Machakos. Swali nilikuwa nataka kumuuliza. Yeye nimesikia ametoka mbali na kuna venye amefikiria labda vijana wengine mkono wakuwe kama yeye ama ni yeye tu?
Okay, sawa sawa, asante sana. Atakuwa najibu maswali yote kwa pamoja. Radio Maisha, hello. Hello, Radio Maisha.
Hello, mambo vipi, Kambua?
Niko poa, uko aje baba?
Niko vyema sana kama kawaida, unabanja na mgenge wa Singisho hapa.
Zungumza na Olga.
Olga.
Ndio.
Hi.
Hi, how are you?
I'm good. Hope uko fiti.
Niko poa.
Kabisa, hata mimi niko fiti. Question yangu inaenda hapa, unajua pia mimi ni mwanabiashara pia,
Ndio.
lakini kuna mambo fulani inanisumbua kidogo hapa, mambo na membership reduction.
Membership?
Unaweza membership reduction. As in, unajua lazima kuna wale wase wanakusaidia, wanaweza kuwa wapo part ya hiyo biashara unafanya, nasumbuana kidogo, so ndo nauliza hii mambo na membership reduction.
Reduction. Okay, ametoweka. Sijui anasema kwamba sometimes unapata kwamba kuna watu ambao umewapata kwenye hiyo biashara unafanya and now for you to be part of them, I don't know, ni kama anasema kuna membership, sijui ni reduction ama you have to give some money or something.
So there is that everywhere. Number one, I'm a member of Chamber of Commerce, Kenya Chamber of Commerce, Nairobi chapter. So for you to get also some of the international staff, ni lazima ujiunganishe na some organization. That is one. Number two, I'm also a member of Kenya Fashion Council. So this way you also get to have some conversation. Utapata kuna this organization coming to Kenya or this function, this conference going to India or any other part. So yes, those organization ama kukuwa members of some of those things do help in networking. Ndio.
Amazing. Kuna mtu ameuliza, okay, kwa sababu umetoka, safari yako imetoka mbali mpaka kufika mahali umefika, umesaidia Baadhi ya vijana kuwashika mikono.
Nimeshikilia watu. Ndio, watu wengi, mmoja hata ndio tuko naye.
Oh, wow.
I've come with one of my people. I get to at there's no given time in a year that I do not have two to three people that are interning with me and I'm helping. Yes.
Oh, wow. Olga, nikiangalia tumesalia na dakika kadhaa tuweze kumaliza show yetu, labda word yako ya mwisho kwa kijana yeyote, apart from fashion and design, mtu yeyote ambaye hata wacha sio kijana peke yake, hata watu wazima ambao labda anataka kuanzisha biashara ama ni mfanya biashara ama tayari yupo kwenye biashara, unaweza mu advise vipi?
My thing and what has grounded me is I think you never know who is watching. Social media is one of our biggest tools today. Use it. It's for free. Use it to advertise yourself, to advertise your business, and be consistent. And I believe me, there is always someone watching.
Wow. That is amazing. Nasema shukran sana kwa kushare story yako na sisi. I just know for a fact where mom is right now is proud of you because wow, What a beautiful journey.
I hope she is. Because She lives in, yeah.
Wow. That's amazing. Asante sana Olga kwa kuungana nasi. We are waiting to hear more wins from you. We are waiting to celebrate you.
Very Thank you very much and thanks for having me.
Okay, asante sana msikilizaji. Ni Olga tumekuwa naye ndani ya studio, na kwa hayo mengi ama machache tunamalizia hapo na Olga siku ya leo.
Imekuwa simulizi ya